Yuda amekaa na Yesu siku zote. Yesu alichokuwa anafanya alikuwa ana neutralize spiritual promotion, kwa sababu ile spiritual promotion ya kipepo kwa Yuda, kesho anamuua Yesu kabla ya muda. Moja ya njia Yesu aliyoitumia, alimpa Yuda mfuko wa sadaka, kwamba my friend, sadaka zinatolewa nyingi, endelea kuiba, usinikumbuke kwanza.
So one of Judas, the coffers for money, otherwise they would have killed him.
Kwa Yuda akawa anabeba mfuko wa sadaka,
So Judas was carrying the bag for offering, the time to authorize the money, that now
saa ya kuidhinisha hela, kwamba sasa inatakiwa milioni 1.
1 million is needed.
Sadaka kanisani.
The offering from the church.
Yuda anasema ni milioni 3,500,000.
Judah is putting 3.5 million.
Mungu amemficha Yuda huko ili ya kwamba Yesu amalize kuandaa wanafunzi, la si hivyo anauzwa.
So God kept Judas so that Jesus could continue to prepare his disciples.
Angalia kilichofuata ni nini.
Otherwise, see what happened next.
Nadhani kuonyeshe promotion na how spirit intervenes. Siku moja Yuda akakaa akaona namna ambavyo mama mmoja amekuja.
One day Judas saw how one woman came in the temple.
Huyu mama amekuja na Mariamu safi
This woman came with the alabaster flask,
ya matirioni ya pesa.
which was worth trillions of money.
Alafu yule mama wa ajabu eti akakimbia kwenye miguu ya Yesu.
And this woman was so strange. She went straight to the feet of Jesus.
Yuda anaangalia mchezo unavyoendelea.
Judas was just watching.
Akamwaga kwenye miguu ya Yesu, akachukua na nywele zake akaanza kuzifuta huku analia.
And he broke the alabaster flask on the feet of Jesus, and he used her hair to dry.
Yuda akaita kikundi pembeni. Anafikiri kama yupo rohoni, lakini amebeba roho ya uharibifu.
It was like he was in the spirit. But he carried the spirit of destruction.
Anasema, watumishi wa Bwana, namna huduma inavyoendelea hapa,
He says, the ministers of God. The way the ministry is going on,
Mungu hayupo kabisa.
God is not with us.
Huyu jamaa sio nabii huyu. Wanamuuliza shida ni nini?
That was the problem, sir.
Mariamu yote yale
See, all that fragrance.
yangeuzwa, wakagaiwa maskini. Ndio maana kuna kina Yuda usiwasikilize ndani ya kanisa hao.
That's why there are some Judas. Don't listen to them in the church.
Anasema yangeuzwa,
If this fragrance was sold to be given to the poor,
wakagaiwa maskini. Ni maskini wangapi wangefanikiwa?
how many poor would be given?
Hebu niwaulize swali, nje ni hoja sio hoja?
Was that an argument or not?
Ina mashiko au haina mashiko? Lakini ndani yake ina hila.
But inside of that argument was deception.
Imejaa hila ya ndani ambayo kama hujaelewa unamuunga Yuda mkono, unasema ni kweli mtumishi wa Bwana.
It was,
Don't be emotional in this spiritual life.
if you don't know, usiwe mtu wa hisia katika maisha ya kiroho.
God, oh my God, make sure that you are not emotional.
Hakikisha katika maisha ya kiroho hauendeshi na hisia.
You are matured and not emotional believer. If you are emotional believer, you can never reach far.
Ukomae.
You will be deceived.
Ukiwa
Mbona Mariamu hii haikuuzwa kwa dinari 300?
this fragrance could not be sold.
Wakapewa ukishaanza kuona mtu anaanza na mbona, kuwa makini sana na huyo mtu.
When you see someone begin the statement, be very careful.
Upendo wa kweli, unajua uwaga unawafunikaga watu hata waone udhaifu.
You know that
Ukishaanza kuona uko mahali na unaanza kukaunti 1, 2, 3, you are a dead man.
true love cover weaknesses. If you begin counting the things, ujue kwamba kuna matatizo.
Hata kwenye ndoa yako, mbona huyu mwanaume yuko hivi?
Even in your marriage, you ask, why is my husband like this?
Mbona huyu yuko hivi? Mbona hiki? Mbona hiki?
Why is this? Why that?
Juda, Juda language, Juda language.
This is the language of Judas.
Watu wenye hila mara nyingi hii statement huwezi kuwakosa nayo.
People with a deceptive mind, they won't miss this kind of statement.
Hasa kuna wengine wanaangalia kwenye mitandao wanasema, kwa nini huwa wanasimama mtumishi akihubiri? Kwani mimi nimewahi kuambia msimame?
Some people say, why do they stand when the minister is there?
Watu eti akiwasogelea hivi wanasimama. Kwa nini? Kwani mtu asiposimama mimi nina shida naye?
Do I have?
Ikiwezekana hata lala na tumbo, I don't have problem with you. Na afadhali basi aulize kwa nini kwa wahusika.
It's better to ask why the concerns.
Wewe unafikiri kwa nini Yuda, kwa Yuda asingemfuata Yesu moja kwa moja?
Why do you think did Judas go to Jesus straight, but took some people aside?
Akaenda kuongea pembeni. Kama una maswali sio vibaya, waone wachungaji.
If you have questions, not bad.
Mwambie mchungaji, hivi kuna kitu sijakielewa hapa, hiki ni nini?
Ask pastors.
Hebu nieleweshe. Na hiki nacho ni nini? Nieleweshe. Hiki nacho ni nini? Nieleweshe.
If you don't understand anything, ask those who are concerned. They will ask you, they will explain to you.
Miaka fulani Bwana aliniambia unapokutana na watu wangu waombee watumishi, wazungumze nao kuhusu imani. Umenisikia? Nisikilize kwa makini.
Some years, God said, talk to my ministers about faith.
Wawafundishe kuhusu imani ili wakija kwako wawe rahisi kupokea kile nitakachokuambia wakikufikia.
Teach them about faith. So when they come to you, it becomes simple for them to receive what I said to you.
Kwa hiyo watu wakawa wakija ofisini kwangu, mtumishi anaomba na wewe, anasema na wewe, sio kwa sababu mimi ni Mungu, no, kwa sababu unakuja kukutana na mimi, tunatamani tusikie Mungu anasema nini.
Amen.
Mimi sio mwanasiasa. Saa zingine unaweza kuja ofisini kwangu nataka kuongea, alafu Mungu akasema yeye.
Kwa hiyo wewe lazima uwe tayari kusikia.
So sometimes you can come to my office.
Na saa zingine anaweza akaniambia mpe nafasi umsikilize. Kwa hiyo nitatega sikio nitakusikiliza. Kama huyu mtumishi hajasema, na si unaona saa kitu mwingine anasema yule mtumishi lile neno, hata kwenye ushuhuda wako nimekusikia ukisema lile neno aliloniambia apostle pale chini lilinijenga, likanisaidia nikaenda kupokea kitu. Maana yake nini? Alifundishwa imani na akapokea muujiza.
Amen.
Now, mtu mmoja siku moja akaja ofisini kwangu,
So one man came to my office one day.
mtu ambaye sikutegemea,
The person I did not expect.
akaniambia,
He said,
kwa nini wewe tukija kukuona lazima tuongoze maombi?
why is it when you come to see you, we have to be led in prayers?
Na nasikia shutuma shutuma nyingi, ni kama watu wanasema wanakuabudu.
And I hear a lot of blames. People like they are saying, they allege they are worshiping you.
Ni kama wanakuabudu wewe.
It's like people allege they worship you.
Kwa hiyo ndio maana kuna taarifa nilivozisikia sikia nikagundua hizi ni taarifa, wengine mnatangatanga kwenye makanisa huku. Nikamwambia mtumishi, kai ndo wanasema hivyo he.
I said, that's what they say.
Nikamwambia lakini mimi nafikiri watu wanaongea nao tu kwa imani, watumishi wa Mungu wanaona tusiingie hapa tukaja kupiga umbea huku ndani. Tusije tukaja tukaonana, umeshakutana huko, umeshazunguka mno, wengine mmeshachanganyikiwa na kuchanganyikiwa.
I say that.
Acha hata wakusaidie tu, hata kupandia hata neno la imani, tukija tuongee yale yanayotoka kwa Mungu. Ungekuwa wakati ule Yudas unamuona ameongea hoja.
So if we went to the time of Judas,
Lakini maandiko yanasema lakini naye alisema hayo si kwa sababu aliwahurumia nani? Maskini, bali kwa kuwa ni mwizi huyu Yuda huyu.
the Bible says, it says so.
Naye ndiye aliyeshika mfuko akavichukua vilivyotiwa huko. Yaani Yuda alikuwa angoji saa ya kuidhinisha pesa. Akiwa na njaa ya milioni 2 anapiga panga. Lakini mtumishi anayefuatana na Yesu.
So Judas was a thief, a minister who accompanies Jesus.
Unanisikia ninachosema? Saa zingine hata hapa kanisani usishangae tu kuna watumishi wengi lakini Mungu anawakamilisha polepole. Wengine ni wagonjwa bado, wagonjwa kupita kawaida, midomo yao bado haijatairiwa, bado hawajapona vizuri.
Sometimes, even in the church, there's
Na kuna kichaa kingine kinapona polepole, sema amina. Hakiendagi moja kwa moja, no, kinaenda step baada ya step. Inategemea na hicho kichaa kilikuwa level gani. Kuna wengine vichaa vyao vilikuwa ni vya kuvua nguo kabisa. Ndio maana huwa nawaambia watu ukija kanisani hapa jua ya kwamba my friend, I am your first friend, I am your first friend. Usisije ukasema fulani amenizuia mimi, amenikwaza kabisa, nimeacha kanisa. Je, mimi nimekukwaza? Kama mimi nimehusika endelea, lakini kama mimi sijahusika, my friend, I love you mwa. Unakutana na vichaa wanakukatisha tamaa. Amenionaje? Sijui amenionaje. Wewe amekuonaje nini? Mimi ndo ninakuonaje? Nikikuona mchawi nitakuvumilia, nikikuombea Bwana akutane na wewe, yamkini utaacha uchawi wako. Huyu mwingine anaandika kwenye mtandao huko, mimi nimejiuliza leo tu, mbona akiwasogelea wanasimama? Kai, inabidi muache kusimama jamani. Biblia inasema sio kwa sababu aliwahurumia maskini.
the Bible says not because Judas had compassion for the poor.
Nisikie kwanza, nifafanue kwa nini watu wanasimama. Kwanza sijawahi elekeza watu wasimame. Ni sawa si sawa?
Amen.
Kuna mtu yeyote nimewahi kumwelekeza asimame nikamlazimisha asimame? Haya, nyinyi wa Mbeya na wa nini mnaofuatilia msikie. Alafu namba 2, watu wanasimama pale ambapo wanaona hili neno limeniingia, na nashangaa. Anaheshimu, ni tafsiri ya kuheshimu, sio mtumishi. Anaheshimu kile kitu ambacho Mungu amekiachia, amempa neema ya kukisikia. That's why they are standing on. Kuna wengine huko mlipo kwenu hamjafundishwa tabia ya nidhamu, wala hamjui kumsikia Mungu akisema. Kwa hiyo Mungu akisema unaona ni babu yako anasema, ni mjomba wako anasema. Kwa hiyo hauna hata sikio la kusikia Mungu anasema. So you see people standing, you are arguing everywhere. You are creating arguments. They say they worship evangelists. Wengine wanasema amejitangaza kuwa mfalme wao. Kai! Nani anataka ugomvi na Mungu? My friend, people are standing because they honor God. Oh. Na ndio maana kama umenotice, sio mimi peke yangu, hata mchungaji yoyote akisimama hapa akifundisha, they are standing or not standing.
Wewe hujafundishwa adabu my friend. Kwa unaanza mbona hiki, mbona usiku wa manane. Nikukumbushe pia tulifanya darasa hili kwa usiku ili watu wapate nafasi ya kuja kujifunza juu ya Mungu. Acha mbona nyingi. Mwambie jirani yako hizi mbona zinatoka kwa adui my friend.
Zinatoka kwa adui, my friend.
Alafu hizi mbona zinakuzuia usipokee my friend.
Zinakuzuia usipokee, my friend.
Lakini pia ukiona kuna shida tuombee, ndo kazi yako kama mpendwa. Sasa ukimwangalia Yuda unaona kama ameongea hoja. Sasa nitaka nikuonyeshe promotion ya Yuda ilikuweje, si ndio? Maandiko yanasema ilipofika siku ya Yesu kusulubiwa, siku zote hizo ile pepo la kumuuza Yesu alikuwa ndani yake. Siku ya Yesu kusulubiwa ilipokaribia, Biblia inasema alikuwa anakula meza ya Bwana na wanafunzi wake, si ndio?
Amen.
Walikuwa wakiumega nini?
Mkate.
Alafu Yesu akaanza kusema miongoni mwenu kuna atakayenisaliti. Ni sawa si sawa?
Ni sawa?
Wanafunzi wakawa wanasema ni nani? Yesu akasema ni yule nitakayempa tonge hili. Now Yesu akakata tonge akampa mheshimiwa. Mheshimiwa nusu alikwepe. Lakini roho ikamwambia utakataaje ulichopewa na Bwana wako? Akalichukua. The moment he pick it, Biblia inasema roho mbaya ya shetani ikamuingia. Alafu akanyanyuka, yani katikati ya kikao. Kwa macho ya kibinadamu mnamuona Yuda amezira. Lakini macho ya rohoni mwenzenu anatimiza wajibu. Mwambie jirani yako acha kuzirazira my friend.
Acha kuzirazira, my friend.
Mwambie kuzirazira ni tabia za kina Yuda.
Kuzirazira ni tabia za kina Yuda.
Wewe ungekuwa kwenye kikao kile cha usiku ule, wewe umewahi kujikuta katikati ya ofisi, mmekaa kwenye ofisi, bosi anasimama anasema katikati yetu kuna mnafiki. Wewe mwenyewe unakuwa interested kumjua, halafu unajikuta anakupointi wewe. Yesu anasema katikati yenu kuna atakaye nisaliti.
Jesus says, among you there's one who's going to betray me.
Watu wote wakasema sasa, kama alikuwa hajakata tonge, wakauangalia mkono wa Yesu. Sema amina.
Amen.
Jinsi unaenda kwenye tonge wanauona, alafu pointi ikawa kwa msisitizo, tonge hili linamwelekea nani? Kama Yesu alikuwa anauzungusha namna hii, kila mtu alikuwa anaweka sura hivi. Pa! Tonge lile likamwangukia Bwana Yuda. Kap. Sitaki nikutolee mfano, maana najua na wenyewe ungelikataa. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema akawatolea tonge, akalitwaa akampa Yuda mwana wa Simoni Iskariote. Kai. Na baada ya hilo tonge shetani alimuingia kwa kasi kama umeme.
So after that, Satan entered him like electricity.
Alafu akamwambia uyatendayo yatende upesi. Yani nimekupa spidi,
And he said, what you do, do quickly.
fanya chap chap.
That means I have given you speed.
Wewe ungekuwa kwenye hichi kikao, usingeona Yuda anapoamka na kuzira asema kai. Watu tunashushiana hazi zetu bwana. Watu hawana nidhamu, tumetembea nao miaka mitatu. Unabisha usi kweli?
Ni kweli.
Kumbe kuna kuzira kwingine ni lugha ya kuzimu. Unafanya kazi ya Yuda bila we kujua.
Sometimes you are working the work of Judas without knowledge.
Akanyanyuka kwa hasira anaondoka.
So he rose up angry, leaving.
Akiwa njiani shetani anamwambia wazee wanamtafuta muda mrefu mpuuzi.
On the way, he was told, elders are looking for him.
Hawezi kukuzalilisha hivyo alafu ukamwacha hivi hivi.
He can't despise you like this and leave him like that.
Njiani pepo wanamwambia nenda kwa wakuu wa dini na Mafarisayo.
And he wrote, the demon told him.
Wewe unafikiri hilo wazo yamkini alikuwa nayo? Hamna. Pepo alipoingia wakamwambia nyanyuka, akaanza.
The demon told him. So the demon entered him and said, go, chief priest.
Sasa hivi niende, alipofika njia panda ya kwenda kwake. Wewe kwani mara ngapi unakutana na shetani huko njiani?
Njia panda ya kwenda kwake.
Ulikuwa unaelekea Boko unajeuza huyo Sinza. Alipofika njia panda ya kwenda kwake, pepo likamwambia hii inaenda kwa Mafarisayo, hii inaenda kwako, uamuzi ni wa kwako. Sasa hivi wameshakaa kikao, wanataka tu mtu wa kuwaonyesha Yesu alipo. Yuda akasema no way out. Mke wangu nitakutana naye baadaye. Akaenda Yuda mwenyewe anagonga nyumba ya Wafarisayo na wale wanani. Wanaambia salama Mmemtafuta muda mrefu, sasa hivi mimi najua alipo. Anambia vipi? Akasema nipeni vipande vingapi?
30.
Vipande 30 baada ya kukubaliana. Yuda alitaka zaidi. Wewe unafikiri Yuda alikuwa mtu wa Songea? Yuda alikuwa Mchaga Machame.
Hebu ngoja niwaonyeshe bargaining ya Yuda hapo. Sema amina.
Amen.
Akasema, ni nini mtakachonipa? Huyo ni Yuda sasa. Hamna kazi ya bure. Nimekuja mwenyewe hapa na kazi yangu ni ya uhakika. Sema amina.
Amen.
Yaani kazi ni ya uhakika. Sasa hivi ninapowapeleka ni hapo alipo. Lakini mniambie ni nini mtakachonipa nami nitamsaliti kwenu.
Now I take you where Jesus is.
Wakampimia vipande 30 vya fedha. Nao jua alibageni.
And know that he bargained.
Kwa sababu aliuliza ni nini mnanipa.
He asked, how much do you give to me?
Sio habari ya tu kwenda kumsaliti mtu ovyo.
It's not about going to betray someone just like that.
Nini mnanipa?
What do you give to me?
Alafu angalia kitu cha ajabu sana.
Then, see something very strange.
Akaenda akawaleta wale wakuu wa Mafarisayo, anawaambia twendeni waonyeshe, yuko kwenye maombi. Sema amina.
He brought the chief priest and said, let me show you his in prayer.
Pepo limemvaa Yuda.
So demon has entered Judas.
Alikuwa na mapepo lakini sio ya viwango.
He had demons, but not of that level.
Pepo la kiwango kile lilimvaa baada ya kupewa nini? Tonge.
The demon of that function entered him after he was given the piece of bread.
Nimekuja kugundua kuna state ambayo, listen to me, naongea kitu cha msingi sasa, nisikize kwa makini. Kuna kiwango ambacho usipopona manake unakufa moja kwa moja.
I've come to discover there
Either spirit will take control of you or God will take over role of your life. Hasa kiwango mahali ambapo Mungu anaruhusu uaibishwe
is a point, if you're not healed, you're going to die, especially when God allows for you to be put to shame,
au Mungu anaporuhusu ukemewe hadharani.
or when God allows for you to be rebuked in public.
Ni ama unamruhusu Mungu achukue nafasi kwenye maisha yako mahali popote, si tu ndani ya kanisa.
Either allow God
Mungu anaweza akaruhusu ukemewe hadharani. Siku hiyo mume wako mbele za wageni anaropoka kitu kibaya juu yako.
that day your husband, if
Then at that moment is either the Spirit of God will take over your life or the spirit of Satan forever in your life.
siku hiyo au roho wa Mungu achukue nafasi au roho ya shetani achukue nafasi.
Your pastor can embarrass you.
Your pastor also anaweza akakutia aibu.
Niliona mtu mmoja anapigwa makofi, nyie mmeona? Nikasema yule apostle inabidi nimlete hapa. Kuna mtu ungekuwa umeshakula 20. So kwa namna unavyolala pa pa, ananyanyua anasema kwenda. Alafu nikaona anamuita tena anasema huyu ni mwanangu. Sikiliza, no man can embarrass a man like that without testing his heart.
Hakuna mtu anaweza kumembarrass mtu kama huyo bila kugusa moyo wake.
Kuna vitu najua naweza nikamfanyia huyo apostle hapa na najua hawezi kuondoka.
There
The same thing nikikufanyia wewe kesho utanitangaza hadi kwenye magazeti.
are things I know I can do to my pastor here. I know even if I do, it won't live. But the same thing, if I do to you, you must quit tomorrow.
Because it's my son, oh. I know the heart of the son.
Kwa sababu huyu ni mtoto wangu na najua moyo wake.
Saa ile ile roho ya shetani ikafanyeje? Ikamuingia Yuda kwa kiwango cha kimataifa, yani kwa kiwango cha kazi.
Immediately the spirit,
Ili ujue ni roho ya shetani, angalia, baada ya kumuuza Yesu, Yesu amesulubiwa msalabani, Yuda anavichukua, ile pepo limeondoka sasa, ile spirit maana imeshatimiza. Hebu pepo mchafu asikuingie uharibu alafu akukimbie. Mkamatie huko huko ndani, mwambie pumbavu wewe, huwezi kuniharibu.
amen.
Wangapi wananielewa kitu nasema? Watu hawanielewi ninachozungumza, na hii ni mara tatu sasa naongea. It is possible for a spirit to enter you, then after destruction they are being aside of you. Wanakaa mbali.
Inawezekana roho zikakuingia, baada ya uharibifu wanatoka. They stand aside.
Wanakushawishi sana zinaa.
They fuel you to do fornication.
Ukishashika mimba linakaa pembeni.
So after you conceive, the spirit leaves you.
Mbona utakimbia kanisa? Na hivi unaonekana kwenye video kila mahali huko kiti cha mbele.
You might quit church because you are found in the video all the time. You take the front seat.
Anakuambia okay, wanakaa kwa mbali alafu wanaanza kutuma mashambulizi, sema mashambulizi.
Certain styles aside and keep on.
Pepo lenyewe linakuambia Bwana asifiwe. Haleluya, mtumishi wa Bwana. Kila ukitembea kwa kichwani zzzz, umeshaharibikiwa. Spirit can enter man and a man can perform something nonsense issue. Na ndio maana wakati mwingine ukisikia mtu amefanya kitu kibaya, please have love. Pray for a guy. Kuna watu wanafanya vitu under the influence of spirits. They have never intend to do so, but roho chafu zinawavaa.
Kuna Kuna watu wanafanya vitu kwa sababu ya roho chafu ambazo zinawavaa, lakini wenyewe hawakujipanga wafanye hivyo.